Okay. Asante sana kwa kuendelea kuitizama na kuichagua Safari Media. By the way, unapata taarifa mbalimbali za entertainment, sports, siasa na mambo mengine. Tunafahamu ya kwamba usiku wa leo kuna jambo kubwa la entertainment Mtwara Town. Msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri hapa town anaitwa Damy Duro, ameitenga siku ya leo special kwa ajili ya kufanya jambo la uzinduzi wa EP yake. Tunaita EP au unaweza ukaita mini tape. Ni mkusanyiko wa muziki kuanzia ngoma 3 mpaka 6. So ni kitu kikubwa, ni kitu special. Safari Media tukaona tuwe sehemu na tuko tayari kuzungumza na Damy. Bana, ni aje?
Yeah, kama kawa, kama kawa.
You good?
I'm good, I'm good.
Naona kama unaonyesha namna ambavyo game inapaswa kuendeshwa, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Mtwara tuko na wasanii lakini hawajawahi kuwaza kufanya kitu unachofanya wewe, and that's why mimi natamani sana kitu unachokifanya wewe kiwe ni sehemu ya baadhi ya wasanii ambao wanatamani kufika hata ulipofika wewe. Unajisikiaje kukusanya watu wengi hivi ambao wamekuja kushuhudia kitu unachofanya wewe usiku wa leo?
Kiukweli mimi najisikia faraja sana, najisikia faraja na namshukuru Mungu na ishukuru pia management yangu na watu wote ambao wamenisupport kufanikisha hili. Lakini media zote zinakuwa zikinipokea kila ninapohitaji nafasi, kila ninapohitaji uwepo wao. Na waga nafanya hivi ili kujaribu kuwastua wasanii wenzangu kwamba game yetu ni mchongo, kwa maana hiyo hatutaki kuichukulia poa. Inaweza ikabadilisha na watu wanaweza wakatuelewa. Yeah.
Okay, pengine tungependa kufahamu Damy ni nani? Damy ni msanii mkubwa zaidi na ndio maana anafanya mambo makubwa kama haya, au Damy ni msanii gani? Yani people they wanna know.
Tiger, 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 Tiger.
Dami ni msanii ambaye anajifunza kila siku.
Bwana, wakati Damy Duro anaendelea na interview pale kwenye red carpet.
Dami ni msanii ambaye hajawahi kuridhika kwenye kitu anachokifanya.
Baada ya interviews, wale ambao wangependa kupata picha ya kumbukumbu na nini, tayari photographers wako pale na vitu kama hivyo.
Kama una kumbukumbu nzuri, nilichokifanya mwaka jana ni tofauti na cha mwaka huu. Kwa maana hiyo sijawahi kujua kwenye mziki wangu.
Time hii ningependa tuangushe mchongo na niko na wanangu hapa ambao watashambulia stage wakati huu kabla ya mwanetu Damy Duro kuja kufanya kitu, au sio?
Waga natumia kila siku kujifunza kitu kipya na kuimprove zaidi. Kwa hiyo ndo Damy Duro, sijawahi kuwa najikweza, sijawahi kujua. Siku zote waga najifunza, nakubali, napokea matatizo yote kama changamoto, then nayafanyia kazi, naendelea kuifanya sanaa yangu kuwa biashara.
Kwenye upande wa hip hop, hip hop anawakilisha na anakuja sasa on stage, jamaa anaitwa Team Boy.
Hebu tuzungumzie project yako, mini tape yako, EP yako.
DJ Tiger, unajua namna ya kufanya kupitia Team Boy. Wasanii, naomba tuwe tayari kwa ajili ya performance, au sio bana? Time hii ni time ambayo Team Boy anakuja kwenye stage kutuonyesha kile ambacho ametuandalia usiku wa leo, au sio?
Ni mkusanyiko wa ngoma ngapi na zinatoka kwa mfumo upi? Audio pekee, video pekee? Nini
Team Boy, Team Boy.
kinaongezeka? Nini special?
Uliwahi kusikia wapi Team Boy outfit akawa mtu ambaye ana rap na nini?
Mwaka mzima sijaachia ngoma. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kurekodi na kuweka ngoma, kurekodi na kuweka ngoma, na shoot naweka ngoma.
Team Boy, let's go.
Kwa hiyo nilichoamua kukifanya ni kwamba sasa hivi nitoe ngoma kwa mafungu. Nikitoa nyimbo moja, kila mtu anaweza kutoa nyimbo moja. Kwa hiyo itakuwa bado tunakuwa tuko sare sare. Lazima tufanye kazi ya sanaa, lakini kila mtu ajitengenezee njia yake. Kwa hiyo naamua kufanya hivi kutengeneza Damy Duro na mtu mwingine iwe tofauti. Kama ushawahi kuintroduce video fine, lakini Damy Duro ameintroduce EP. Kwa hiyo pambana na wewe niletee EP, mimi nifikirie kukuletea album. Nataka tubato hivyo, yani ndio maana naamua kuleta package tofauti tofauti. Na EP yangu ina nyimbo tofauti. Kuna Afro pop, kuna zuku humo ndani na kuna amapiano. Kwa hiyo nimejaribu kutengeneza mziki tofauti, ngoma tatu tofauti ambazo hazifanani kabisa. That's why nimeamua kuziweka kwa pamoja.
Asante sana, kila laheri, na naamini watu wote waliofika hapa wataenjoy kwa sababu we know wewe ni mzuri zaidi kwenye kuperform, wewe ni master of stage.
Yeah.
Unaozungumza nini la mwisho kwa mashabiki wako?
Bana, leo naomba tuvumilie, naomba tuendelee kushare vibe. Nitafanya show ambayo ni ya kufungia mwaka. Show ya kufungia mwaka inafanyika leo Mtwara na Kusini na viunga vyake. Kwa maana hiyo niwaombe radhi pia wasanii wenzangu kwa kuharibu hii biashara kwa mwaka huu mzima. Tuendelee kukaa humo. Domination iko hapa. Thank you Safari Media, SMG. Salute.
Brother, bana, huyu ni manager wa Damy Duro ambaye usiku wa leo anafanya uzinduzi wa mini tape yake EP. Sasa tutapiga naye story, atatuambia yeye anaitwa nani, mpango wake na msanii wake ambaye ni Damy ni kwenda wapi, kufika wapi, kufanya nini. Anaanza kwa kujitambulisha. Brother, mambo ni vipi?
Fresh, fresh, yeah, fresh.
Wewe brother unaitwa nani na unasimama kama nani? Kwa sababu pengine mimi nimekuintroduce tofauti.
Yeah. Mi naitwa Amokiz, nasimama as a manager wa Damy Duro. Na leo tuko katika Night of Damy Duro na tuko hapa kutambulisha ngoma tatu. Kuna video mbili na audio moja. Yeah, ni hivyo.
Mpango wa manager wa Damy Duro na msanii wake Ni kwenda wapi? Ni kufanya nini? Ni kutoa kipi ambacho ni special?
Target yetu kubwa ni kufika mbali zaidi. Hatujawaza sana international, bado tuko nyumbani kwanza, sababu bado hatujatambulika nyumbani zaidi. So lengo letu ni hilo, watutambue, kwa sababu ni tukio na imani wataona media nyingi sana kubwa watakuja kuliona hili tukio, kwa sababu halijawahi kufanyika kusini kwa msanii mdogo kama Duro kwa kusini. Kwa hiyo target yetu media zote kubwa watuone na wajue lengo letu ni nini ili waweze kutusupport. Yeah, hivyo.
Asante sana. Zungumza lolote kwa wote waliohudhuria hapa kwa ajili ya kuangalia usiku wa Dami.
Kwanza napenda kuwashukuru sana. Sijategemea ujio kama huu, watu wamejaa, watu wamefurahi, watu wako shazi, wanaenjoy. So mimi napenda sana kuwashukuru sana watu wote waliokuja hapa. Shukrani sana. Yeah.
Asante sana.
Okay.
E bana, Safari Media ndo unaitizama kwa sasa. Mimi naitwa Ed Smart Material Camera operator anaitwa Omi Graphics. Tupo hapa kwa ajili ya usiku wa Dami na tutakupa taarifa nyingi zinazoendelea kutoka maeneo haya ya GR7 Mtwara.
Tulia, miongoni mwa watu muhimu, watu wangu wa karibu, yawezekana ikawa nimechelewa kumfahamu, lakini amekuwa one of the best kwangu mimi katika watu ambao wamekuwa kwangu karibu.
Usiku wa Dami Duro, the night of Dami Duro, msanii wa muziki wa Bongo Flava Mtwara. Tuko hapa watu wengi sana, na good news ni kwamba yupo MC maarufu sana Dar es Salaam, anaitwa MC Nambi.
Anaitwa DJ Prince, au sio bwana? Ni mshikaji wangu sana, lakini ukitizama saa yako right now inakuambia saa 6 kama na dakika moko hivi, au sio bwana?
Amekuwa ni sehemu ya usiku wa Dami Duro leo. Tutapiga naye story mbili tatu, atuambie amegundua Mtwara wasanii wao wana nguvu kiasi gani.
Tarehe 20 hapa ya mwezi wa 12 ni siku ya mfano wa kuzaliwa kwa one of the best DJs in town, au sio?
By the way, tutazungumza naye mengi. Endelea kuisikiliza na kuitizama Safari Media. Mimi naitwa Eddie, kwenye kamera, camera operator anaitwa Mamen Omi Graphics.
Anaitwa DJ Prince. Wherever you are, nakuomba on stage right now. Naomba na makeki, kuna maji ya kutosha.
Brother, ni aje?
Let's go.
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Let's go.
Mambo ni poa sana. Karibu sana Mtwara.
Eh bwana, mimi nashukuru Mtwara wamenipokea vizuri sana na mimi nimeenjoy sana.
Umefanya kazi ya UMC maeneo tofauti tofauti ikiwa pamoja na Dar es Salaam. Leo hii umekuwa ni mmoja kati ya wahudhuriaji wa kwenye usiku wa Dami Duro. Umefurahishwa na nini zaidi hapa Mtwara, hapa kwenye ile eneo?
Ya kwamba mimi kitu ambacho nimejifunza kwamba Mtwara kuna sapoti kubwa, yaani Mtwara ni sehemu ambao wanasapotiana tofauti na sehemu zingine. Sehemu zingine kama Dar es Salaam, msanii ashakuwa mkubwa ndio huyo mkubwa, hata nyimbo za wale underground hazipigwi, umeona? Kwa hiyo vizazi vipya hakuna sehemu zingine. Na mimi nimepata munkali au shauku ya kuja Mtwara, na mimi nimefurahi kwa sababu nimeona mtu ambaye yani hana jina sana, lakini watu wa Mtwara wanajivunia na mtu wao. Na mimi nimefurahi kuja Mtwara sababu ya hilo, na nimejifunza sana kuhusu hilo hapo.
Na Nambi kama Nambi, nimeona pia umefanya performance pale, umehype, ulikuwa una entertain. Niambie, umegundua Mtwara watu wanapenda entertainment? Kwa jinsi ulivyogundua kwa muda mchache ulio hapa, vibe yao unaionaje?
Bwana, uongozi wa Guest Light wakiongozwa na Madam Baby, mwakilishi wa Guest Light usiku huu, tunaomba keki ambayo imetoka makao makuu ya Guest Light, makao makuu ya TBL, Dar es Salaam.
Mimi bwana, mimi nimeona Mtwara vibe lipo. Vibe lipo. Na kwa sababu mimi nimetembea Tanzania nzima, mimi nimetembea Tanzania nzima. Yaani mikoa yote ya Tanzania nimetembea yote, hamna mkoa sijafika.
Naomba Tiger uniletee keki ya Guest Light on stage.
Hata Mtwara sio mara yangu ya kwanza.
Huyu ni official DJ wa Guest Light Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Mtwara hii zaidi ya mara 7. Lakini nimeona vibe la Mtwara
Inapokuja kesi ya promotion na show,
La kutosha.
la maana.
Eh bana, shukrani sana brother, nikutakia usiku mwema, najua wote tutaenjoy kwa pamoja.
basi jua huyu atahusika, au sio? Tiger, niletee keki ya Guest Light.